Boxing inakuletea PMBET Ngumi Kitaa.
Fight yetu ya sita usiku wa PMBET Ngumi Kitaa inakaribia kuanza, na aliyeitwa kwenye ring si mwingine bali ni Hassan Waziri ambaye yeye atatokea Kibiti, lakini jimu akiwa na train ikiwa ni Mitra Said, kocha akiwa ni Said Hofu.
Bwana huyu ni Hassan Waziri kutokea Mitra Boxing Gym. To Akili Boxing Gym, all the way from Bagamoyo, kutokea Blue Corner. This is none other than Omari Halfani.
Hassani Waziri akipambana na Omari Khalfani maarufu kama Kolo. Hii ndio bout yetu ya sita ndani ya usiku wa PMBET Ngumi Kitaa ndani ya Dar Live. Tupo hapa Mbagala, tuko live na wakumbushe tu wanangu 45 32 26, tuhakikishe tunaendelea kutembeza link, tuhakikishe tunaendelea kutembeza link ili kila mtu aweze kujua kile ambacho kinaendelea hapa ndani ya Dar Live.
Bwana, kama juza, mapambano haya bado yako live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Angalieni kamera. Tiini ya amri zangu, ndio wenyewe kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Ya kwanza, seconds out of the ring.
Nakukumbusha tu hakikisha unaendelea kutembelea website nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, na hiyo si nyingine bali ni pmbet.co.tz. Lakini pia hakikisha unaendelea kutembeza link, hakikisha unaendelea kutembeza link. Pambano hili ni la Hassani Waziri dhidi ya mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Omari Khalfani. Lakini pia nakukumbusha tu aliyevalia bukta ya silver na glove nyekundu, huyu ndio Hassan Waziri akiwa amevalia viatu vyeusi vikiwa na usinga wa njano. Lakini pia kwa mpinzani wake ambaye anafahamika kwa jina la Omari Alfani, yeye akiwa amevalia bukta ya njano, gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyeupe. Nipo hapa anajusta yule mwana wa Julius, bila kumsahau Juma yule wa Malenda. Yote ni kuhakikisha unapata kinaga ubaga kile kitu ambacho kinaendelea hapa ndani ya Dar Live maeneo ya Mbagala. Na kukumbusha tu, endelea kutembeza link, endelea kutembeza link ili kila mtu aweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Ukurasa wetu ni PMTV Tanzania, lakini pia pale mjini Instagram tunapatikana kama PMTVTZ. Hii ni bout yetu ya sita, kitu ambacho kinaendelea hapa nafikiri unatakiwa kuwa shuhuda zaidi. Juma Malenda, bout yetu ya sita inaendelea hapa. Hassani Waziri mwenye bukta silver akiwa na glove nyekundu kutoka red corner dhidi ya mpinzani wake ambaye anafahamika kwa Halfani Omari akiwa na bukta ya njano, glove zake zikiwa ni za blue kutoka blue corner. Round ya kwanza ni kitu gani ambacho amekingamua so far mpaka sasa, tofauti na hii kwamba mabondia wote oh!
Nguvu nyingi afu wanajikuta punch hazifiki.
Ya, wanatumia nguvu nyingi lakini ngumi zote hazina uhakika. Kwa hiyo itawagharimu zaidi.
Hapo mchawi pumzi. Kama pumzi wanayo nadhani haitakuwa na shida, lakini kama pumzi ikiwa ni kisoda inaweza kawagharimu.
Itawagharimu wote. Ndio maana nikasema kwamba lazima waangalie wanacheza raundi 6 alafu wanaonekana kwamba bado hawana viwango vizuri, alafu wanatumia nguvu nyingi, wanalazimisha kupigana mapema. Kwa hiyo acheze ngumi, apige ngumi ambazo zina uhakika.
Sawa sawa. Well, kwa upande wa mabondia hawa wawili ni kupitishe kwenye rekodi zao. Omari Halfan yeye ni yupo na rekodi ya mapambano 4, akishinda pambano moja kwa KO, akipoteza mapambano mawili na huku moja akitoa sare. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Hassan Waziri, yeye yuko na rekodi ya mapambano 8, mapambano 6 akishinda, katika hayo 6 matatu ameshinda kwa KO, huku moja akipoteza na moja akitoa draw.
Usiku wa PMBet Ngumi Kitaa unaendelea kung'ara. Tunaona Hassani Waziri yeye alianza kuwa aggressive zaidi kwenye round ya kwanza ilipokuwa inaanza, lakini sasa ni kama mpinzani wake Omary Alfani naye ameweza kujua ni nini anatakiwa kufanya. Tunaona punches dakika za jioni kabisa zikimfikia Hassani Waziri, na ni punches ambazo zimegusa kabisa kwenye kichwa cha Hassani Waziri. Juma Malenda. Juma Malenda ananiambia utulivu ndio kitu pekee ambacho kinahitajika. Justa, utulivu kutoka PMBet tunaupata vipi?
Utulivu, utulivu, utu na utulivu Ray unapatikana kutoka PMBet kwa kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Wale wajanja wote wa mjini wanafahamu hii ndio namba ambayo unaweza usisave namba ya mtu yoyote yule hapa mjini, lakini ukaisave namba hii ili iwe rahisi kwako wewe kuibonyeza pale tu ambapo utahitaji. Ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukibonyeza hii namba moja kwa moja itakupeleka kwenda kwenye kuweka ubashiri kupitia PMBet, lakini unaweka ubashiri huku ukiwa na malengo. Fahamu ya kwamba kwa kupitia ubashiri huu au utengenezaji mikeka huu ambao sisi watu tumeuzoea kupitia PMBet inakupa nafasi ya kujishindia Toyota ST kila baada ya wiki 5. Kama haubashiri kupitia PMBet mpaka leo hii, basi unajichelewesha sana, lakini huku watu wanaendelea kuendesha magari kupitia PMBet pekee.
Juma Malenda, fight hii inaonekana mabondia wote gadi zao si nzuri kiasi hicho. Ni mabondia ambao kila mtu akirusha punch kwa mwenzake inakuwa ni rahisi kufika kutokana na gadi ambazo mara nyingi inakuwa ni half guard ama wengine hawana gadi kabisa. Hii ina madhara kiasi gani? Kwa sababu tunaona wote wameamua kufight na gadi zao ni kama zinapitisha, zinavuja, kwa watoto wa mjini wanasema hivyo. Ananiambia hapa Juma Malenda kwamba Omary Alfani asipokuwa makini litamgharimu pambano hili ambalo ni pambano letu la sita. Ni kama hana misingi ile ya boxing, ni kama bado kuna vitu bado ni nchecheme nchecheme Juma Malenda.
Vitu gani hasa ambavyo ukiviangalia unaona anavifanya ambavyo havitakiwi?
Kitu kwanza anatakiwa atulie, asimame, aweze kumwangalia mpinzani wake, apige ngumi kwa wakati, kwa sababu unavyomwangalia mpinzani wako unaweza ukamsoma anafanya nini, lakini unavyokurupuka huwezi ukajua na yeye anafanya nini. Kwa hiyo itakugharimu. Ukiangalia kama anavyocheza, angalia anakumbatia, lakini bado analazimisha kupigana. Ukishamkamata mpinzani, basi muangalie na yeye anafanya nini.
Sasa
Hii ndo kwanza round yetu ya pili kwenye bout yetu ya sita, na ni fight ambayo ina upinzani kwa kiasi fulani. Na kukumbusha tu Omary Alfani kutoka Bagamoyo, kempu anayoto punch imefika. Punch imefika kwa Hassani Waziri na tunaona imemyumbisha kabisa ule utu na utulivu ambao alikuwa nao. Oh! What a fight. What a fight. Lakini Justa ananiambia hewa zinapigwa sana. Badala ya ngumi kumfikia mpinzani watu wanapiga sana hewa, na hii inakuchosha wewe kama bondia. Oh! Ni mabondia ambao wanapeana nafasi, yani hichi huyu atafanya vizuri kwa sekunde 30, huyu atafanya vizuri kwa sekunde 30, lakini ni fight nzuri, na hii ndo round yetu ya pili kwenye fight hii ikiwa ni bout yetu ya sita ndani ya usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, tukiwa maeneo ya Dar Live hapa Mbagala. Lakini nakukumbusha tu, tembeza link, tembeza link, tembeza link, hakikisha kizuri hichi unakula na jirani yako. Nipo hapa na Juma yule wa Malenda, bila kumsahau Justa yule mtoto wa Julius, mimi ni Raymond yule mtoto wa Elias. Yote ni kuhakikisha PMBet Ngumi Kitaa inakufikia wewe hapo ulipo. Hujachelewa bado, hujachelewa bado. Hakikisha una view kupitia PMTV Tanzania, lakini pia pale mjini Instagram tunapatikana kama PMTV TZ. Justa, PMBet wao wanazungumza nini?
Ray, miamvuli inaonekana pembeni ya ulingo kuna miamvuli pale. Sasa wewe utachagua, kila mtu ndio ambapo kila mtu analia sehemu ya kazi yake, si ndio?
Kuna majudges ambao wanakula kwa wakiwa wamekaa pembeni kwenye miamvuli, lakini kuna mabondia ambao wanakula wakiwa ulingoni huku mvua ikiwa inawanyeshea, na ulingo wenyewe unaonekana tu umekubali. Uzuri ni kwamba ulingo ni bora hautelezi. Hatujashuhudia hapa bondia hata mmoja ambaye ameteleza kutokana na namna ambavyo ulingo ulivyo, lakini so far so good, kwa sababu PMBet wanakuhakikishia hayo yote wewe unaepuka. Ndio maana kuna wengine sasa hivi wamechagua wenyewe kuangalia mapambano wakiwa wako nyumbani, wanaangalia kwenye simu, wanaangalia kwenye TV, wanaangalia kwenye tablet, kokote pale ambako mtu ameamua kuangalizia mapambano haya. Sasa PMBet wenyewe nakwambia kwenye promotion yake Royal Win Plus, hii ni kwa wale wataalamu wa kasino, wale ambao mida hii hapa usiku wenyewe ndo wanaamka kwa ajili ya kazi moja tu ya kurusha vindege, wanakuwa marubani kwa muda kadhaa. Kwa hiyo hakikisha haurushi tu kindege limradi kimeruka, huku unarusha huku ukiwa unafahamu hichi kindege mimi nilichokirusha kwa shilingi 500 kina nafasi ya kushinda gari ambayo ni Nissan X-Trail, Toyota Harrier ama pesa taslim.
Kile ulichokizungumza Juma Malenda nakiona. Hassan Waziri ana utulivu, tumeona amepiga body punch za kutosha hapo, lakini pia ni kama amebadilika. Sasa hivi hataki kurusha punch moja peke yake, akirusha anarusha combination punches ama anarusha ile huku ambayo inamsumbua sana mpinzani wake Omari.
Kumsoma zaidi mpinzani wako, kumuona hata anafanya nini. Kwa hiyo hata Omari naye kidogo ameleta utulivu, ila bado hajajiamini, bado kuna vitu fulani anavirudia rudia. Kwa hiyo kama ataleta utulivu basi pambano linaweza likawa zuri, lakini kama ataendelea kwenye mchezo wake, hii pambano itamgharimu kupigwa.
Nakukumbusha tu Omari Alfani ni huyu aliyevalia bukta ya njano, gloves zake zikiwa ni za blue, akiwa anawakilisha blue corner. Lakini kwa upande wa Hassan Waziri, yeye akiwa amevalia bukta ya silver, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa. Hii ndo kwanza bauti yetu ya sita usiku huu na tuna bauti zaidi ya 11. Wewe hakikisha link hiyo inaendelea kusambaa, hakikisha link inasambaa, hakikisha ndugu zako wale wa 45 26 32 na ndugu zako yote ambao wanapenda kufuatilia ngumi za kutoka mtaani, basi wanafahamu kwamba PMTV Tanzania tupo hapa. Lakini pia kwa upande wa mjini YouTube, oh, left imefika. Oh, referee
Ingilie kati.
anaweka kwenye neutral corner na sasa hivi anawarejesha kwenye kona zao asilia, huyu akiwa amempeleka kwenye blue corner Omari Alfani, lakini pia akiwa amempeleka Hassani Waziri kwenye neutral corner. Ni gum sheet ile ambayo ilitoka.
Refari amemuokoa kwa staili hiyo, lakini kwa punch alizokuwa anapokea inabidi refari angeacha na angeweza kumhesabia vile vile. So alikuwa anapigwa ngumi halali, sio faulo. Kwa hiyo refari huwezi ukastopisha pambano kwa staili kama ile.
Hii ndo round yetu ya tatu kwenye fight hii ambayo inaonekana ni fight dume kweli kweli, wote wakiwa wanaonyesha uwezo wa thibitika kabisa, lakini pia uwanja ama ulingo ukiwa ni imara zaidi kutoka PMBet. Kama unaweza kuona shoti ikipigwa juu, nembo ambayo iko chini pale ni PMBet. Huu imara ambao ulingo huu uko nao, basi ndio imara ambao PMBet wako nao kwenye masuala ya ubashiri.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la round 6 kati ya Hassan Waziri na Omari Halfani. Bwana PMBet wanafanikisha mpango mzima kama unavyoona chata kubwa PMBet ikiwa inapepea katika maeneo haya ya Dar Live Mbagala. Hii ni kwa wote wazee wa kubashiri kwamba kupitia PMBet unaweza ukajishindia fedha na zawadi mbalimbali. Mkamate mtu yoyote aliyevaa t-shirt imeandikwa PMBet, atakuelekeza sehemu sahihi ya kupata maelezo zaidi. Round ya 4, wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring.
Round ya nne ya pambano kati ya Omari Alfan kutoka blue corner dhidi ya Hassan Waziri kutoka red corner. Na kukumbusha tu Omari Alfani yeye ni huyu aliyevalia bukta ya njano akiwa anawakilisha blue corner, lakini pia sehemu akiwa anayotoka ikiwa ni Bagamoyo, gym anayotrain ama camp anayotrain ikiwa ni Majitu Akili, lakini kocha wake akiwa ni Akili, jina lake maarufu ikiwa ni Omari Kolo.
Lakini pia kwa upande wa Hassan Waziri akiwa anatokea Kibiti, gym anayo train ikiwa ni Mitra Boxing Gym, lakini pia kocha wake akiwa ni Saidi Hofu, jina lake la utani likiwa ni MK, kama unavyoweza kuona kwenye bukta yake pale kiunoni MK imeandikwa, lakini pia kilo zake zikiwa ni 57. Nipo hapa na Juma yule wa Malenda, Juma Malenda, round ya 4, fight nzuri kabisa, fight ya kuhesabiana, na tunaona mabondia wote. Kuna mtu ambaye amekushawishi zaidi kwenye fight hii mpaka sasa?
Sasa pambano kidogo linaanza kuwa zuri kutokana hata huyu Omari Alfani naye kidogo ameanza kutulia.
Oh,
Kwa hiyo pambano linaanza kidogo kupendeza, tofauti na mara ya kwanza. Chochote ingetokea, hata kupasuana na vichwa ingetokea. Ila huyu nani Halidi Alfani yeye kwamba anaonekana
Omari Alfani na Hassan Waziri, body punch. Hii ni fight dume kweli kweli, kila mtu akiwa anajaribu kumvuta mwenzake kwenye mtego wake, na oh. Punches zinafika. Hassan Waziri ameamua kupigana, anasema liwalo na liwe, lakini Omari anamwambia so kinyonge kaka, so kinyonge, na mimi nitakufuata hivyo hivyo, japokuwa umekuwa ukirusha punches za kutosha. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, hii ni PMBet Ngumi Kitaa, tupo hapa Dar Live maeneo ya Mbagala, na kukumbusha tu hichi tunachokulisha wewe kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania, basi hakikisha uli peke yako, hakikisha jirani na ndugu zako pia wanakula. Na unafanyeje ili nao waweze kula? Basi hakikisha unaendelea kutembeza link, unaendelea kutembeza link. Lakini pia Justa Julius, wape watu mchongo.
Kuna aina nyingi za kula lei. Sasa unavyoambia tu watu wale wale au unamlisha jirani, pengine watu wakalishana vitu ambavyo havistahili kulishwa. Mimi nakwambia kitu ambacho unatakiwa mlishe jirani yako sasa hivi ni linki hii ya PMTV. Lakini kama sio linki hii ya PMTV, basi hakikisha unamlisha nyota 149 nyota 23 alama ya reli, kwa sababu huko utakuwa tu sio umemuokoa yeye, utakuwa mpaka wewe pia umejiokoa kwa kula vizuri kabisa, kwani gari inaweza kuja nyumbani kwako, kwako wewe, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako yoyote yule. Wapo wengi ambao walishaunganisha marafiki zao ama ndugu zao na wao pia wakashinda kwenye magari na wote wakawa washindi. Kwa maana hiyo basi hakikisha naona kuwa ni mmoja kati yao. Wanasema usiwe mchoyo, hakikisha unamtembezea hiyo namba jirani yako ili naye aweze kuifahamu kwamba huku kupitia PMBet magari yanaendelea kutoka kila baada ya wiki 5.
Mwisho wa pambano la round 6 kati ya Hassan Waziri na Omari Halfani.
Toyota ST inatoka.
Bwana wanangu wa Mbagala, wale wazee wa kubashiri, niwakumbushe tu kwamba PMBet wanakuletea mambo mazuri ambapo unaweza ukashinda fedha na zawadi mbalimbali. Fika kwenye maduka ya PMBet yaliyopo Zakhem sokoni, lakini vile vile rangi tatu karibu na sheli ya Puma na Mbagala Kizuiani. Hapo kuna maduka ya PMBet ambapo unaweza ukabashiri, lakini faida yake ni kwamba si tu unashinda fedha na zawadi mbalimbali. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, round ya 5, pambano la round 6.
Round ya 5 ndo hiyo inaweza kuanza. Round ya 5 kwenye fight ama bout yetu ya 6 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa ndani ya maeneo ya Mbagala, tukiwa Dar Live, lakini pia tukiwa live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania pale mjini YouTube. Juma Malenda, tumeweza kushuhudia mabondia wote wanatumia stance moja, wote wakiwa wanacheza orthodox, na ni mabondia ambao inaonekana wanashambulia kwa kupokezana, lakini pia ulikuwa unagusia hapo kuniambia kwamba Hassan Waziri anaonekana na utulivu zaidi, lakini kadri raundi ambavyo zinaenda inaonekana pia Omari naye anaanza kumzoea Hassan Waziri. Oh. Body punches, body punches. Hassan Waziri, Hassan light inafika.
Right mbili kutoka kwa Omary Alfani nazo zimefika, pamoja na yale yote ambayo ameyafanya Hassan Waziri, lakini pia Omary Alfani naye kafikisha right kwenye kichwa kabisa cha Hassan Waziri. Hii ni fight nzuri kabisa, fight tunashuhudia. Hivi kuna faida yote ambayo mabondia wanaipata kutokana na hali ya hewa ya hapa? Kwa sababu inaonekana kuna kama kaubaridi fulani afu kuna kama manyunyu fulani. Kuna faida yote kama bondia unaipata kutokana na hali ya hewa hii kwamba hauchoki? Kwa sababu round ya kwanza tuliona kama kuna mtu dumu lake itaka kukata, lakini so far sasa hivi tunaona wote wanapambana na wote wanaonekana na nguvu ya kutosha. Justa Julius, watu wanabadilika vipi kupitia PMBet?
Bwana, mabadiliko yanaanza nyumbani, mabadiliko yanaanzia kwako wewe ambao unanisikia sasa hivi. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kabisa kubashiri au kujiunga kwenye PMBet, bonyeza www.pmbet.co.tz. Ukiingia tu pale kuna sehemu utaona kuna neno limeandikwa register. Kwa hiyo ukiingia pale kwenye kuregister pale, ufahamu tu ya kwamba kama ndio itakuwa ndio kwanza unajisajili kwa mara ya kwanza, utakuwa na nafasi ya kupata spin 100 bure pale utakapoweka shilingi 10,000 kama deposit yako ya kwanza. Jiunge, weka shilingi 10,000, pokea spin zako 100 bure, zitumie hizo spin 100 bure kuingiza mkwanja mrefu, alafu baadaye sana ndio uje kuitumia ile shilingi 10,000 vile ambavyo wewe unataka, baada ya kuvuna pesa nyingine nyingi zaidi kutoka PMBet.
Juma Malenda, gamshit kwa mara ya pili ya Omary Alfani inaanguka. Imebaki mara moja peke yake. Gamshit ya Omary Alfani ikianguka, inawezekana mwamuzi akasema hii ni mbinu ambayo inaitumia wewe kuweza kupumzika, na inawezekana pambano likatamatika kutokana na hivyo.
Hizi ni wakati mwingine inakuwa ni tekniki kwa mabondia kuangusha ili mradi kuweza kupata kupumzika, lakini wakati mwingine unapozidiwa, unapohema kwa kasi, gamshiti inatoka mdomoni vile vile
Na imebaki mara moja kwa sababu tushashuhudia mara mbili.
mara mbili. Na
Ikitokea mara ya tatu mwamuzi anaweza akaamua kitu ambacho anaweza akaamua yeye, kwa sababu round ya tano inatamatika hapa. PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Mbagala, tupo hapa Da Live, lakini pia tuko live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania. Hakikisha unaendelea kutembeza link, hakikisha unaendelea kutembeza link, hakikisha jirani yako anapata wasaa wa kujua nini kinajiri hapa, kwa sababu hawa ni mabondia na inawezekana ikawa ni mtu ambaye mnaishi naye sehemu moja. Inawezekana kabisa ikawa ni mtu ambaye wewe ukienda dukani kwa Mangi mnakutana naye na hujui kwamba ni bondia. Lakini PMTV Tanzania kwa kushirikiana na kampuni nambari uno kwenye masuala ya ubashiri, tunahakikisha tunawapa wasaa wao kuweza kuonekana na kuonesha kile kitu ambacho wako nacho. Hii ni round ya sita, pambano la Hassani Waziri kutoka Red Corner akiwa amevalia bukta ya silver na gloves zake zikiwa ni nyekundu dhidi ya Omary Khalfani kutoka Blue Corner, yeye akiwa amevalia bukta ya njano akiwa amevalia na gloves za blue. Mwamuzi anaweka mambo sawa ili kuweza kuhakikisha round hii inaweza kuanza. Justa Julius, PMBet.
Spin 100 bure zinakusubiri wewe unayenisikiliza. Spin 100 bure zinakusikiliza wewe, zinakusubiri wewe ambao unanisikiliza sasa hivi. Nenda kajisajili kwenye website ya PMBet ambayo ni www.pmbet.co.tz ili una nafasi ya kujishindia Toyota IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Fahamu spin 100 bure zinakusubiri. Jiunge leo hii, weka shilingi 10,000, pokea spin 100 bure, zitumie kwa ajili ya kukuzalishia pesa mkwanja mrefu zaidi, alafu baadaye sana ndio uje kuitumia ile shilingi 10,000 yako ambayo umeiweka kwa matumizi ambayo unaona inastahili. Kama utacheza kasino sawa, kama utabeti kubashiri kutengeneza mikeka basi ni wewe pia, ni wewe tu kile ambacho unaona kinakustahili. Pambano hili tunaitazama, tunatazama pambano la Hassan Waziri pamoja na Omary Alfani.
Juma Malenda, wakati pambano linaanza uliweza kunitanabaishia kwamba Hassani Waziri anawezekana akawa amekusanya alama nyingi zaidi. So far kwa kile ambacho nakiona mpaka sasa, bado imani yako ni ile ile kwamba Hassani Waziri yeye ndo amekusanya alama nyingi zaidi?
ni kweli kabisa, mpaka sasa anaonekana ameongoza asilimia karibia raundi zote.
Ameongoza kwa raundi zote, ndiyo maneno ambayo anayezungumza Juma Malenda hapa. Well, kwa mara nyingine tena referee anamsisitiza ya kwamba hii gamu ambayo ameiangusha kwa mara nyingine huenda bwana referee ana confirm
Naambia hii ya mwisho.
Kwa mara ya kwanza kwamba ameshaangusha mara ya pili, kwamba ameangusha kwamba mara ya tatu.
kwa mara ya tatu.
Kwa hiyo inamgharimu, anapigwa kwa pointi na anapokonywa pointi vile vile. Kwa hiyo inamgharimu zaidi kujiharibia zaidi.
Mchezo umeshakuwa mgumu kwa Omari. Mchezo umeshakuwa mgumu kwa Omari. Njia pekee alionayo ni kama atakuwa na nguvu ya kumaliza pambano hili kwa KO. Hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikamuokoa, lakini otherwise kwa hizi ngumi ambazo tunazishuhudia anazirusha hapa Hassan kwenda kwa Omari, ni fika ya kwamba tayari pambano limeshampalia na pambano limekuwa tofauti na vile ambavyo lilikuwa limeanza kwa mabondia hawa wawili.
Lakini pia ukiangalia Juma Malenda, Hassan Waziri anaonekana ni bondia kwa sababu akiona umeweka gadi anakutekenya kwenye mbavu. Tunaona anajaribu kupiga tumbo la Omary Alfani, lakini pia akijaribu kuachia gadi anapigana naye juu. Lakini kwa hiyo Omary Alfani yeye anaonekana bado anaaminia kwenye kutupa panchi ambazo hazina macho. Inawezekana Hassan Waziri mpaka sasa ndo mtu ambaye ana alama nyingi zaidi kutokana na ule uwezo ambao anaonesha. Ukiziba juu na kutekenya kwenye mbavu, ukiachia na kupiga kichwani. Gumsheet ya Omary Alfani mara ya tano inaanguka kwenye pambano hii. Mara ya tano anatumia tekniki ya kuhakikisha gumsheet inaanguka. Na mwamuzi ni kama anamstai tu kwa kile ambacho kinafanyika, lakini angekutana na waamuzi makatili inawezekana angekuwa ameamua tofauti kabisa Juma Malenda. Kwa nini gumsheet yake ndio ina shida peke yake?
Sasa hapo ni yeye na second wake pamoja na kocha, lakini
Bwana, hatari sana. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Pambano limemalizika round ya mwisho, pambano lilikuwa la round 6. DJ.
Tunaona baada ya mwamuzi kuweza kutamatisha pambano hili, bado mabondia wanaonekana kama bado walikuwa wanatakana, bado wanaendelea kuoneshana ubabe. Omary Alfani akimfuata Hassan Waziri, lakini pia Hassan Waziri naye akimfuatwa Omary Alfani, wote wakionyesha kutambiana, lakini bado unaendelea kuwa na msimamo wako ule ule kwamba Hassan Waziri amekusanya alama nyingi zaidi. Pambano la sita limetamatika na tunachosubiria basi ni maamuzi tu kutoka kwa judges na nane ameweza kuibuka na ushindi. Hii ni bout yetu ya sita, nilikwambia tuna bout 11. Ndio kwanza tupo nusu ya kile ambacho tunaenda kukifanya hapa Dar Live, tukiwa live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania, lakini pia pale mjini Instagram tunapatikana kama PMTV. Usisahau kutembelea huko, lakini pia endelea kuacha comment yako, endelea kuacha comment yako, lakini pia hakikisha link inaendelea kutembea. Nimewambia wanangu, tupo na nyie mpaka kieleweke, iwe mvua iwe jua. Hii ndio maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa. Justa Julius, PMBet wanasemaje wakati huu wa mvua na jua?
wakati wa mvua na jua ndo wakati wa wewe kucheza na kubashiri kupitia PMBet. Huu ndo wakati ambao ni wakati pekee ambao unaweza kufanya wewe uende kushine kwenye hali yoyote ile ambayo unakuwa unaipitia. Nenda kabonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukibonyeza hiyo namba na ukatengeneza mkeka wako mzuri ulionyooka na ukavuna points kupitia Super Sport na ukala pesa kupitia PMBet, basi ufahamu utakuwa na nafasi pia ya PMBet kushukuru kukupa gari aina Toyota IST.
Bana, kama ilivyo kawaida, nikisema PMBet Ngumi Kitaa unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa.
Lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya kama kawaida. Bwana, mkononi na karatasi yenye uamuzi wa majaji wote watatu. Judge namba 1 Anthony Ruta ametoa 60 kwa 54. Judge Mohamed Doro ametoa 59 kwa 55 na Judge Sakwe Mtulia ametoa 59 kwa 55. Na hivyo basi kufuatana na uamuzi wa majaji wote watatu, mshindi ni kutokea Red Corner Hassan Waziri MK.
Wanasema hahitaji ramli, hahitaji uwe mganga uweze kugundua ni nani ambaye alikusanya alama nyingi zaidi. Na pweza wa leo hii Juma Malenda anasema aliweza kutuambia toka awali Hassan Waziri amekusanya alama nyingi zaidi.
Bwana Hassan, Hassan, rudi kwenye ring Hassan. Rudi kwenye ring. Bwana, kama ilivyo kawaida kuna bonus hapa kutoka TPBRC. Ndio kiongozi.
TPBRC kuna kamchezo amekagundua kamotisha fulani hivi kazuri kazuri.
Kweli watu watauana.
Bwana, jiwe tena limetoka kutoka TPBRC bonus.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.